Tunaanza na kitaifa sasa, mambo yetu yale. Watanzania wametoa dukuduku lao kudadadeki kufuatia ajali ambazo zinaendelea kumiminika katika Tanzania yetu, na zaidi ajali hii imeendelea kuwalenga viongozi wetu wa taifa hili. Sasa wananchi wakiongea kwa dukuduku huko wamekamata na kamera yetu ya Ze Comedy, maana dukuduku mwana mtu na moyoni, na ukilitoa ndo kila kitu kinaisha. Sasa kamera ni wakumania. Twende sasa kwa wananchi tukaona dukuduku lao sasa kuhusu hizi ajali. Ni chupa ya nilipenda mwaka 60 katafunua.
Unasikia bwana? Ili swala wewe mwenyewe unaona lilivyoanza. Hey, limeanza kwa katibu. Katibu limemdondosha. Likatoka hapo limeenda kwa mbunge. Sawa? Ambaye naye aliwahi kuwa waziri before 2 years ago. Limetoka hapo halijakoma, limekwenda kwa waziri. Waziri mkubwa wa nchi hii. Sasa unadhani hapo likitoka hapo sasa linapokwenda ni wapi?
Wewe hofu yako ni nini sasa?
Hofu yangu, ngoja kwanza. Maana naona hapa bora nichelewe. Hofu yangu kubwa, nchi inaongozwa na president, kuna mkubwa wao, kuna wengine wengine. Sasa mimi na wasiwasi huyu mkubwa wao huyu itakuwaje? Akipata ajali itakuwaje? Kwa mimi naomba, sijui kama huyu kiongozi yupo, huyu mkubwa wetu huyu. Kama yupo hapa au kashapanda ndege kenda kwa watu. Kama yuko hapa asitoke ndani, nielewe mimi ya maneno yangu, kamwambie akae tu, akae.
Atoke ndani mpaka lini sasa?
Huu si mwezi wa 10 mtangazaji. Huu wa 10 akae wa 10 mpaka uishe, wa 11 uishe, wa 12 akae miezi miwili au mitatu ndani. Januari sasa ndo aanze mambo yake.
Kwa sababu gani? Hizi ajali naona kama zinaenda ngazi kwa ngazi. Zimeanza viongozi wa chini. Sasa hivi imekuja waziri mkubwa. Sasa fikiri kutoka kwa waziri mkubwa itakuja kwa nani tena jamani?
Kwa nani kwani?
Itakuja kwa rais tu jamani, kwa sababu hata mimi yani naogopa kabisa. Mimi naomba kitu kimoja jamani, hawa viongozi nani hawa walinzi wamfungie ndani, akae ndani peke yake na asifanye kazi yoyote. Yaani mle ndani hata uko nani huko?
Ndani wapi sasa?
Uko Ikulu, akikaa Ikulu asifanye kazi yoyote jamani. Yaani akae tu na uko ndani asitembee, kwa sababu akitembea anaweza kutokea ajali. Maana ajali si gari, anaweza kadondoka mwenye kijibala za vyao, unajua vina nani, vina lami vile, anaweza kadondoka. Kwa sababu huyu nani kiongozi wetu wa mwanzo yule nani wa Miloisha hii, naye pia aliumia mkono.
Mkono mguu.
Ilikuwa sehemu ya mguu, eh? Na mkewe pia ilikuwa sehemu ya mkono.
Sasa ninachotaka nikwambie kitu kimoja kwa viongozi sasa wa serikali ambacho mimi ninaomba sasa hivi. Kwa mfano hivi sasa hivi aishi yuko wapi aishi wetu? Yupo hapa hapa nchini. Asitoke ndani ya jengo hii. Ajali zimekuwa zimetapakaa kila sehemu ndugu wangu. Mimi kwa nikwambia hizi gari sasa hivi zingefungwa kitu huko chini, unaelewa vizuri? Hasa gari za viongozi, gari za viongozi inasemekana kabisa wale madereva wao hawana leseni. Hawana leseni madereva wa viongozi, ndio sababu ikipita gari ya viongozi yote inakuwa hamna gari za kupishana, wanatawanya gari zote. Umeona ndugu mtangazaji? Gari za viongozi zote zikiwa zinatembea barabarani zinafukuza magari mengine yote yanatoka, kwa sababu haya madereva hawana leseni, ndio sababu yao kubwa. Sasa wakitaka wae pale sasa hivi wale viongozi wetu wa nchi kama yule mkubwa wa rais akitaka yule pale asipate ajali, bora kazi yake ampe dereva wa rais aendeshe gari yao.
Lala ndugu yetu, lala miezi 6, sikilizia kwa nafasi akasikia nao wengine wameng'oka, kumbe kwa kusubiria wewe. Ukisikia kimya unajua umepona.